Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na sala ya sababu. Ndugu zangu katika imani, vipindi vya nyuma tulikuwa tukikumbushana sala za sababu. Hizi sala ambazo tulikuwa tukikumbushana, ndugu zangu katika imani, mtu anaruhusiwa kuzisali hata katika ule wakati wa makatazo, sababu tutakuja kuona kuna wakati al-awqatu nahai, yani kuna nyakati ambazo Muislam amekatazwa kufanya ibada. Lakini hizi sala za sababu, sababu itapotokea katika kipindi ule muda ni muda wa makatazo, ni muda wa nahai, basi japokuwa ni muda wa nahi, mtu unaruhusiwa kufanya hii ibada ya sala. Ndugu zangu katika imani, Muislamu umeingia msikitini wakati wa makatazo, jua lipo katikati, qaima dhahir, jua lipo ala kabadi sama. Huu ni wakati ambao hairuhusiwi mtu kufanya ibada, lakini kwa sababu umeingia msikitini katika ule muda, unaruhusiwa kusali tahiyatul masjid. Vile vile salati tauba, umefanya dhambi, sasa ukamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wa nahi, wakati ambao hairuhusiwi mtu kusali, inatakiwa usali katika ule wakati. Istikhara vile vile, ndugu zangu katika imani, unataka kufanya istikhara, jambo fulani limezuka, kitu fulani kimejitokeza, sasa unamshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ikiwa ni wakati wa makatazo, unaruhusiwa kusali katika ule wakati, hamna tatizo ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika aina ya sala za sunna kuna sala ambazo zinaitwa ni, kuna sala ya sijidatu tilawa. Mtu unasoma Qur'ani, unafika kwenye kipengele fulani, halafu unasujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ibada ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa ibada kubwa ni ibada ya kusujudu. Allahu Akbar. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu na kuangalia mwili wa mwanadamu, ni kiungo gani ambacho ni bora ambacho mwanadamu anapenda kuliko viungo vyake vyote, Mwenyezi Mungu akajua kwamba ni uso. Uso ni kiungo ambacho mwanadamu anapenda, kwa sababu uso ni kiungo ambacho ni kitukufu. Hicho kiungo kitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema ya kwamba hicho kiungo kitukufu mtu akiweke chini kwa ajili ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kusema kwamba mtu asujudu kwa kutumia mkono, mkono anauweka chini. Mungu alikuwa na huyo uwezo wa kusema hivyo.
Mungu alikuwa na uwezo kwamba kusujudu ni kutumia miguu au kutumia magoti, mafuti. Mtu unapiga magoti, mafuti yamefika chini, unakuwa umesujudu. Ingelikuwa inatosha. Au kusujudu ni kulalia mgongo. Ukilalia mgongo umeshamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema hivyo. Lakini baada ya kuona kwamba uso ni kiungo ambacho mwanadamu anakipenda, hicho hicho kiungo kitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba inatakiwa ukiweke chini kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unaona mtu anaporusha mchanga, haiwezekani eti ukaziwia mkono ule mchanga usifike kwenye mkono. Jambo la kwanza ni mtu anaziwia hapa usoni, na hasa macho mawili, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuna sujudu ambayo inaitwa sujudu tilawati alquran. Unasoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafika kwenye aya maalum, unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili usijifananishi na makafiri. Makafiri ambao wanaikanusha Qur'ani. Lakini wewe Muislamu unafika kwenye aya, anatukuzwa Mwenyezi Mungu, anatajwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema watu wasujudu, wewe unaenda chini unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijida, ndugu zangu katika imani, sujudu tilawa ni adhim, malipo yake ni makubwa ndugu zangu katika imani. Ibilisi alayhi lanatullah analia, anasikitika anapoona mwanadamu anasujudu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, kwamba idha qaraa ibnu adam as-sajda fasajada i'tazala ash-shaytan yabki wa yaqul ya waila. Katika upokezi mwingine, ya waili umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi faabaitu faliya nar. Allahu akbar. Ibilisi mwenyewe anasikitika anapomuona mwanadamu anaenda sijida kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake, mwanadamu anaposoma Qur'ani akafika katika aya tusajida, aya ambayo inatakiwa mtu asujudu, mwanadamu akenda sijida, Ibilisi anakaa pembeni, anaanza kulia, yabki, analia Ibilisi alaihi lanatullah. Anasema nini? Ole wangu mimi, moto mkali, adhabu kali inanisubiri siku ya Kiyama. Angalia, mwanadamu ameamrishwa asujudu, anasujudu, Mwenyezi Mungu atampa pepo. Mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nisujudu, nikakataa kusujudu, mimi nitapata moto. Allahu akbar. Zangu katika imani, angalia ubora wa kusujudu. Ibilisi mwenyewe anafahamu ubora wa kusujudu, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukiwa tunasoma Qur'ani, unapofika katika aya ya kusujudu, basi nenda chini msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili umlize shaitani alayhi laanatullah. Ndugu zangu katika imani, sijida tilawa wanasema wanachuoni ni sunna kwa yule msomaji na kwa yule mustamii. Na katika istimai kuna aina mbili. Yule mwenye kusoma Qur'ani akifika katika aya sijida, basi ni sunna kwake muakada aende akasujudu. Na kuna yule ambaye yuko pembeni anasikiliza Qur'ani, huyu ikiwa yupo karibu na msomaji, Basi na wewe yule msomaji akienda sijida, basi na huyo nitakiwa aende sijida. Lakini yule mpitaji, mtu anapita barabarani, anasikia mtu anasoma Qur'ani, amefika katika aya ya sijida, akienda sijida, huyu mpitaji sio lazima kwake na yeye kusujudu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya ambako ipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema qaraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-najmu bimakka fasajada biha fama baqiya ahadu min alqaumi illa sajada ghayra sheikh akhadha kaffan min hasa au turabi wa rafahu ila jabhatihi fasajada alayhi wa qala yakfini hadha faraaituhu ba'da dhalika qutila kafira wa huwa Umayya bin Khalafi. Wa fi riwaya awwal sura unzilat fiha sajda an-najmi fasajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wasajada man khalfahu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisoma surati Najmi. Alipofika katika aya zile za mwisho mwisho ambao kuna alama ya kusujudu, kuna aya ya kusujudu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda sijida na wale waliokuwepo pale wote wakasujudu. Ila kafiri mmoja Umayya bin Khalafi, yeye akachukua mchanga alafu akafanya hivi na akauawa katika vita ya Badri akiwa kafir. Ndugu zangu katika imani, kusujudu katika ayatu sajida kwa kweli ni jambo ambalo ni kubwa. Mtu unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sijida ina umuhimu na ikafikia ikaje katika baadhi ya hadithi kwamba ya ayuha nnas innama namuru bisajda faman sajada faqad aswaba waman lam yasjud fala ithma alayhi. Kwamba ndugu zangu, tunasoma Qur'ani tunafika katika ayatu sajida, yule ambaye akaenda sijida amepatia sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini yule ambaye hakutaka kusujudu huyo hana madhambi. Katika baadhi ya hadithi nyingine kwamba mtu ambaye hatakwenda sijida basi asisomi hiyo sura. Hii inaonyesha umuhimu, ndugu zangu katika imani, wa kwenda katika sijida tilawa. Ndugu zangu katika imani, sijida tilawa ni sijida ambayo inaruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na maswahaba radhiallahu anhum wakafanya, na waliokuja baada ya maswahaba aima salafu salihi wakaendelea na hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, na sijida tilawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza ndani ya Qur'ani katika aya nyingi. Katika aya nyingi, ndugu zangu katika imani, katika hizo aya ni kwamba wanasema wanachuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sijidatu tilawa ndani ya Qur'ani katika sehemu 15. Ndani ya Qur'ani nzima sijidatu tilawa imerejewa mara 15. Unapoona kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakikariri kariri ndani ya Qur'ani, fahamu ya kwamba hicho kitu ni kibora, hicho kitu kina umuhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na faida yake ni kubwa sana. Sehemu ya kwanza ndani ya Qur'ani ni katika surati Al-A'raf. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-A'raf aya 206, yani aya ya mwisho kabisa, aliposema walahu yasjudun. Ukifika hapo mtu unaenda sijida. Sehemu ya pili ya sijida tilawa ni katika surati Ra'di. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 15, wadhilaluhum bilghuduwi wal aswal. Ukifika hapo unaenda sijida tilawa. Sehemu ya tatu ni katika surati Nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Nahli aya ya 50 kwamba wayafaluna ma yu'marun. Ukifika hapo unaenda sijatu tilawa. Katika sehemu ya nne ambayo sijatu tilawa imetajwa ndani ya Qur'ani ni katika surati al-Isra'i. Mwenyezi Mungu ameitaja katika aya ya 109. Mungu anasema wayaziduhum khushu'a. Ukifika hapo unaenda sijida. Sehemu ya tano imetajwa sijida tilawa ni katika surati Maryam. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam aya ya 58 kwamba kharru sujadan wa bukiya. Ukifika hapo unaenda sijida tilawa. Na sehemu ya sita ni katika surati al-Hajj. Katika surati al-Hajj Mwenyezi Mungu amesema katika aya ya 18, inna Allaha yaf'alu ma yasha. Ukifika hapo unaenda sijatu tilawa. Katika surati al-Hajj Mwenyezi Mungu alitaja sijatu tilawa mara mbili. Sehemu ya 9 katika hiyo surati Hajj Mwenyezi Mungu anasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, aya 77. Sehemu ya 8 ni katika surati al-Furqan. Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Furqani aya ya 60 ya kwamba wazadahum nufura. Hii ni sehemu ambayo ukifika unaenda sijatu tilawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya 9 ni katika surati Namli. Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumzia kisa cha Nabiullahi Suleiman alayhi salam na yule ndege Hude Hude na malaika na ule mfalme Bilqis, na kisa cha maifritu minal jinni. Aya zikaja mpaka aya ya 26, Rabbul Arshil Azim. Ukifika hapo unaenda sijda tilawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya 10 ndugu zangu katika imani ni katika surati Sajida, Alif Lam Mim. Katika aya Mwenyezi Mungu inayosema aya 15, wa hum la yastakbirun. Ukifika hapo unaenda sijda tilawa. Sehemu ya 11 ya sijda tilawa ni katika surati Swad. Surati Swad Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya 24, wa kharra raki'an wa anabe. Mtu unaenda sijda tilawa. Na katika sehemu ya 12 katika surati Fussilat, katika surati Fussilat aya ya 37 Mwenyezi Mungu aliposema wa hum la yasamun. Mtu unaenda sijda tilawa. Wengine wakasema kwamba unafika katika aya inayosema in kuntum iyyahu ta'budun. Wametofautiana na chuoni. Sijda tilawa katika surati Fussilat unaileta katika aya gani? Ni katika aya ya 37 au aya ya 38? Mwisho. Kwa hiyo jamhuri wanasema unaileta katika aya ya 37, wa hum la yasamun. Salafu salih wengine wakasema hapana, unaileta katika aya ya 38, in kuntum iyyahu ta'budun. Sehemu ya 13 ndani ya Qur'ani ambayo kuna ayatu sajida ni katika surati Najmi. Surati Najmi sura ya 62 aliposema Mwenyezi Mungu fasjudu lillahi wa'buduh, basi unaita sijatu tilawa. Na katika sehemu ya 14 ni katika surati al-Inshiqaq.
idha samau nshaqat, aliposema Mwenyezi Mungu wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun, aya ya 21. Na katika sehemu ya 15 na ya mwisho ndani ya Qur'ani ya sijidatu tilawa ni katika surati Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aliposema Mwenyezi Mungu wasjude waqtaribe, aya ya 19, aya ya mwisho kabisa. Hizi ni sehemu ndugu zangu katika imani ambazo inatakiwa mtu alete sijidatu tilawa anaposoma Qur'ani, ndugu zangu katika imani. Na tuliona katika hadithi iliyotangulia namna gani Ibilisi alaihi lanatullahi analia anapomuona mwanadamu anasujudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsujudie Nabiullahi Adamu alayhi salam. Ibilisi akakataa kumsujudia. Na ilikuwa ni sijidatu tahiyya, ilikuwa ni maamkizi, sio kwamba ilikuwa ni sijdatul ibada, hapana, sijidatu tahiyya wa tashrif, kumuonyesha kwamba hiki kiumbe ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukiumba ni kiumbe ambacho ni kitukufu, ni kiumbe ambacho ni bora. Lakini Ibilisi akajivuna, akamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba ana khairum minhu khalaktani min nari wa khalaktahu min tin, mimi ni bora kuliko hiki kiumbe hiki. Mimi umeniumba kutokana na moto na hiki kiumbe umekiumba kutokana na udongo. Kwa hiyo Ibilisi akafanya kiasi kwamba moto ni bora kuliko udongo. Na wanasema baadhi ya wanachuoni ya kwamba awwalu man qasa, kiumbe wa kwanza kufanya kiasi ni Ibilisi alaihi lanatullah. Kiasi ma'al fariq, watu wa usulu wanafahamu hayo mambo ndugu zangu katika imani. Hizi ni sehemu ambazo mtu anaruhusiwa kuleta sijda tilawa akiwa anasoma hizi sura au hizi aya, ndugu zangu katika imani. Na vile vile sujudu tilawa mtu akiwa katika sala za jaharia, mfano sala ya alfajiri, sala ya magharibi, sala ya Isha, ukisoma hizi sura au baadhi ya aya ndani ya hizi sura halafu ukaunganisha na sijda tilawa, basi nenda sijida ndugu zangu katika imani. Msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akifanya haya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema kwamba aliwasalisha watu wake sala ya Isha. Abu Hurairah aliwasalisha watu sala ya Isha. Baada ya kwenye ile sala ya Isha akasoma idha samau nshaqqat mpaka kafika katika ile aya wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun. Abu Huraira radhiallahu anhu fasajada, akasujudu. Baada ya kusujudu watu wakamwambia baada ya kumalizika sala, mbona unafanya hivi? Maanake sijatu tilawa baadhi ya sehemu inaonekana ni ngeni, watu wengi hawaifahamu vijijini huko. Sasa inatakiwa watu kufahamishwa. Akasema ya kwamba sajadtu fiha khalfa Abil Qasim sallallahu alayhi wasallama fala azalu asjudu fiha hatta alqahu. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema hii surati idha samau nshaqati alisujudu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim, baba yake na Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto anaitwa Qasim, akasujudu. Abu Huraira anasema na mimi sintuacha kusujudu mpaka nitapokutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Angalia mutabaa ndugu zangu katika imani, watu wanamuiga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri, sio zama tulizo nazo. Vijana wa Kiislamu wanawaiga wazungu, tena wazungu wenyewe makafiri.
Wanawaiga kwenye mambo yao, kwenye mavazi, kwenye mendo, kwenye kula, kwenye kuongea. Yaani zama tulizo nazo mtu kuongea Kiingereza, yani anaongea kama mzungu mzungu vile, ili mradi aonekane kwamba yeye ni miongoni mwa. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, mtu wa kuigwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allahu Akbar. Mtume ambaye ametuletea hadara, mazungu hadara. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatoa watu katika dhulumati al-umyan, katika kiza cha ajabu, kaweka katika nuru al-hidayah, kaweka katika nuru ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Mtume anawafundisha watu kheri, anawatoa katika sababu za kuingia motoni, anawapeleka katika sababu za kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mtu akisali akifika pale kwenye sijida basi anaenda sijida, akifika kwenye aya anaenda sijida, anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanasema wanachuoni namna ya kwenda kusujudu. Mtu akiwa anasoma Qur'ani kama hakuelekea kibla basi anaelekea kibla, halafu ndio anaenda sijida. Hii ni hali ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameitaja. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea katika kipindi kinachokuja kukumbushana zaidi na zaidi mambo ambayo yanahusiana na sijidatu tilawa na vile vile sala za sunna kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaleta sijidatu tilawa wakati tunaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.